Namungo ambayo nayo Namungo bado inahitaji kufanya chochote kitu, lakini kitakachokuja kuwa cost Namungo ni wanacheza kwenye kiwanja gani. Ukitazama wanakwenda kucheza pale KMC Complex ambapo Young Africans amekuwa na matokeo mazuri toka ameanza kutumia ule uwanja na amekuwa akipata idadi nzuri ya mabao, lakini pia quality ya Young Africans inaendelea kuzungumza, lakini pia mahitaji ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata alama zote tatu. Kama nilivyozungumza, alama moja haiwezi kuwa alama ya kutamba nayo muda wowote. Mnyama Simba umeona move yake alivyokuwa anatafuna hivi viporo, kaondoka na alama zote 12 na still ana advantage ya kuweza kuendelea kufanya vizuri. Yani wa kumzuia mnyama ni Young Africans mwenyewe, ambapo napo si guarantee. Kwa hiyo ukitokea ukadondosha alama ukamruhusu mwenzio akae juu yako, it means unampa nafasi ya kuwa bingwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao Young Africans wataingia wakihitaji alama zote tatu na ni mchezo mgumu. Kwa upande wa Namungo wao wamekuwa na hawana wakati mzuri, yani kwamba movement zao sio kwamba watakuwa na mwendelezo. Walianza vibaya ligi, lakini hapa mwishoni kuna namna ambavyo wamejipata, lakini still hawako consistent, yani hawana ule mwendelezo, na matokeo mazuri wanayapata wakiwa kwenye kiwanja cha nyumbani pale Majaliwa Stadium, lakini wanapotoka nje ya hapo kidogo bado wanakuwa wanapitia kashikashi na wamekuwa na muda mrefu bila kucheza.
Japo
At least Young Africans walishiriki kwenye michuano ya Muungano Cup, kidogo kuna namna ambavyo waliendelea kupata fitness, lakini Namungo wana muda mrefu bila kucheza.